Mfanyabiashara maarufu anayetikisa kwenye mitandao ya kijamii kutokea pale nchini South Africa anaitwa Zari the Boss Lady. Amezua gumzo mtandaoni baada ya kile ambacho amekielezea alipokuwa anafanya mahojiano na shirika la utangazaji la BBC ambao wamemfanyia mahojiano. Sasa yale majibu ambayo amekuwa akiyatoa ni majibu ambayo yamekuja kuzua gumzo kidogo mitandaoni, lakini wapo ambao wameendelea kumsifia Zari kutokana na upambanaji wake, na ameonekana ni mwanamke mwenye mfano wa kuigwa na ameonekana ni mwanamke ambaye anapambana sana katika maisha na amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na lifestyle ambayo anaishi mwanadada Zari. Sasa baada ya kufanyiwa mahojiano akaulizwa maswali kadhaa, maswali ambayo alikuwa akiyajibu moja kwa moja, na ameulizwa maswali mengi sana, ila kuna jambo pia ambalo ameligusia juu ya swala zima la yeye kuolewa na mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba anaweza akaolewa naye. Sasa moja kati ya swali ambalo aliulizwa Zari ni kuhusiana na ni kitu gani hasa ambacho yeye anakipenda sana kwenye simu yake, na akaja akazungumza kwamba kitu ambacho anakipenda sana kwenye simu ama matumizi ambayo anayapenda ni kupiga picha kwenye simu, lakini kupitia Snap. Yani mtandao ambao anaupenda sana ni Snap, na anapenda sana kupiga picha kwenye Snap. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo anavipenda. Lakini aliulizwa swali jingine, ni kitu gani ambacho anakichukia kwenye simu yake. Akazungumzia swala zima la kupoteza muda, yani kwamba simu inamfanya anapoteza muda sana na anaupoteza muda kwa muda mrefu kwenye simu, kwa kutulia kwenye simu kwa sababu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kupitia simu yake. Yani kwamba simu ina mambo mengi, kuna mitandao mingi, ataenda Google, ataenda huku, ataenda kule, atatoka, ataingia hapa, ataingia huko. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavichukia sana kwenye simu yake, swala zima la kumpotezea muda. Sasa kubwa kuliko ambalo Zari aliliongea na akalizungumza hapa ni kuhusiana na yeye swala zima la kuwa na mume, na anasema kwamba alikuwa anatamani ama anafikiria swala zima la kuolewa na mwanaume ambaye ni tajiri, na alifikiri ni jambo rahisi sana kuolewa na mwanaume tajiri, lakini kumbe ni jambo fulani ambalo ni gumu sana kuweza kulifanya. Sasa moja kati ya jambo ambalo alikuwa anafikiria kwamba ni rahisi kulifanya ni kuolewa na tajiri, lakini kumbe ni jambo moja gumu kinoma noma. Hicho ndo kitu ambacho kimefanya Zari watu wanayaongea mambo mbalimbali ambayo yale yalikuwa yanatokea na kusema nilidhani nitaolewa na tajiri, kumbe ni ngumu sana kuolewa na mwanaume tajiri. Sasa hapa watu wanasema moja kwa moja Zari amepeleka dongo kwa mwanaume wake wa sasa hivi ambaye ni Shakib. Tunafahamu Shakib kwamba hana maisha hayo ambayo pia Zari alikuwa anayaongea, ama Zari ambapo pia ameyazungumza. Wengi wanajua maisha ya Shakib vile ambavyo yupo, na wengi wanafahamu Shakib kwamba ni mwanaume ambaye hana mtonyo. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba Zari ameamua kumnanga mwanaume wake moja kwa moja live bila chenga, kwamba alifikiri kuolewa, alidhani kuolewa na tajiri ni kitu rahisi, kumbe ni kitu kigumu sana. Umeona? Sasa watu wamekuja kuibua hoja mbalimbali kwamba ameanza kumsema mwanaume wake Shakib, inamaanisha itakuwa amemchoka ama ni vipi, na itakuwa labda amechoka yale maisha ambayo anaishi na Shakib. Na tunafahamu marehemu mume wake ambaye anaitwa Ivani ni mtu ambaye alikuwa na mitonyo sana, alikuwa ni mtu mwenye fedha za kutosha, lakini ilikuwa ni mtu ambaye kimsingi ana miradi mingi. Mpaka sasa hivi tumeona kuna baadhi ya miradi ambayo Zari amekuwa akisimamia na amekuwa akiendeleza. Mfano kile chuo ambacho ni college, ni moja kati ya college ambayo alikuwa ameanza yeye pamoja na mume wake marehemu Ivani ambayo alikuwa ameanza, lakini utagundua Zari pia akaja kazaa na Diamond Platnumz ambaye yeye Diamond Platnumz naye ana uwezo na ni tajiri vile vile. Of course yeye maisha yake na dream yake ilikuwa anafikiri kuolewa na tajiri, alifikiri ni kazi rahisi, lakini kumbe ni kazi moja nzito sana. So Shakibu amewekwa kwenye kundi la watu ambao hawana uwezo kabisa, hawajiwezi kabisa katika maisha. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimemnyong'onyeza Shakib, na watu wamezungumza hapa kwamba alichokifanya Zari sio vizuri kwa hicho kitendo ambacho amekizungumza na hilo neno ambalo amelizungumza juu ya swala zima la kuolewa na mwanaume ambaye ni tajiri, hali ya kuwa anajua mwanaume wake aliye naye sasa hivi ambaye ni mume wake hana uwezo huo na wala sio tajiri. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengine wameweza kumwataki, lakini ukiangalia katika hii interview ambayo amefanya na shirika la utangazaji hilo la BBC News, Zari wengi sana wamesifia kutokana pia na jinsi ambavyo anajituma na jinsi ambavyo amekuwa akipambana katika michongo yake na harakati zake za hapa na pale. Amekuwa ni mwanamama ambaye ana harakati mingi na ana harakati za kutosha kabisa katika swala zima la utafutaji, upambanaji, na wengi wamemsifia kwa sababu ya hicho ambacho amekuwa akikifanya mara kwa mara, ukiacha mishemishe zake zote ambazo anazifanya na vitu vyote anavyovimiliki, lakini kuna ile event yake ambayo huwa anaifanya mara kwa mara kila mwaka ambayo inaitwa All White Party, na imekuwa ni event ambayo bado ameendelea kuishikilia na huwa inampa mafanikio makubwa sana. Lakini Zari kama Zari, wengi wamemsifia kutokana na yeye anavyoendelea kujipenda. Yani kama angekuwa ni mwingine basi sasa hivi angekuwa amechoka kutokana na umri wake alionao, lakini yeye amekuwa ni mwanamke ambaye anajipenda na mpaka sasa hivi anaendelea kuonekana wazi na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo amekuwa akiendelea kujipenda na anaendelea kuwa young every time. Lakini wengi wamesifia sana about upambanaji wake, jinsi ambavyo anapambana, lakini ukiacha yote ambayo anayafanya Zari the Boss Lady, hilo jambo ambalo amekuja kulizungumza hapo na watu wamekuja kuliongelea ni juu ya swala zima la yeye kwenye mahusiano, kuwa kwenye mahusiano. Ana watoto watano mpaka sasa hivi, ambao watoto watatu amezaa na marehemu mume wake Ivan, alafu watoto wawili amezaa na mwanaume wake ambaye alikuwa ni mwanaume wake Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki kutokea Afrika na kutokea hapa nchini Tanzania. So alichokuwa anafikiri yeye Zari ni kwamba kuolewa na mwanaume tajiri ni jambo fulani hivi ambalo ni jepesi, lakini kumbe ni jambo gumu kabisa ambalo hata yeye mwenyewe hakuwahi kuwaza kama inaweza ikatokea. Hivyo ndivyo ambavyo yeye anafikiri. So wengi wameanza kumwonea huruma sana Shakib na wakisema kwamba Shakib amekaa kinyonge na hana maajabu tena kwa sababu hana anachokimiliki, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kwa Zari kuzungumza hivyo ambavyo amezungumza na kuongea hayo ambayo ameyaongelea juu ya swala zima la maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi wao wamemsifia Zari kutokana na jinsi ambavyo ameendelea kupambana. Yo, big shout out kwako na wewe ambaye unaifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.